Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yes, kutokana na tukio ambalo limetokea jana bungeni la mbunge Condester Sichwale kutolewa katika ukumbi wa bunge baada ya mbunge mwenzake kuomba mwongozo wa kuhusiana na kanuni ya mavazi ambayo ilikuwa imevunjwa katika ukumbi wa bunge. Lakini baada ya tukio hilo Mheshimiwa Job Ndugai aliweza kumtoa mbunge huyo na kumwomba akabadilishe mavazi yayo. Lakini tukio hili tunaenda kuliangalia. Tukio hili lilikuwa ni kweli mbunge ule aliweza kuvaa mavazi ambayo sio ya star, lakini wengi wanavyohoji mbunge yule alionewa na kuonesha kabisa halikuwa yuko sahihi kuvaa lile vazi, na lile vazi lilionekana sio la kumbana. Lakini jana katika ukumbi wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemtoa katika ukumbi wa bunge mbunge wa Momba CCM Condester Sichwale kutokana na kuvaa suruali iliyombana. Kwa mujibu wa kanuni za bunge, wabunge wanawake hawaruhusiwi kuvaa suruali za kubana. Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, alisimama mbunge wa Nyang'hwale CCM Hussein Hamal na kuomba mwongozo wa spika. Mwongozo huu uliombwa spika nasimama kwa kanuni ya 70 inayohusu mavazi ya staha kwa wabunge. Kanuni inaeleza wazi kuwa mavazi ya staha kwa kina dada, lakini humu ndani kuna wabunge wamevaa nguo ambazo hazina staha, amesema Hamal. Baada ya tukio hilo Mheshimiwa Job Ndugai alimuomba mbunge wa Nyang'hwale aweze kumtaja mbunge ambaye inasemekana ndiye alikuwa akimlenga kama amevaa vazi ambalo sio la staha, na alimtaja Mheshimiwa Condester ambaye alisimamishwa na kuombwa atoke nje aweze kubadili vazi hilo. Lakini katika picha kama unavyoona ni picha zinamuonyesha Mheshimiwa Condester akiwa anatoka katika ukumbi wa bunge na akiwa amevaa suruali nyeusi pamoja na kiblauzi cha rangi ya njano, na baada ya muda fulani pia aliweza kurudi na alivaa sketi ya blue pamoja na kile kile kiblauzi ambacho alikuwa ametoka nacho bungeni. Moja kwa moja wengi katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakihoji ni kivipi Mheshimiwa Condester mbunge wa Momba huyu ionekane amevaa vazi ambalo sio la star, lakini mavazi hayo yamekuwa yakionekana yakivaliwa na wabunge mbalimbali katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wengi waliweza kuonyesha hisia zao ni pengine labda mbunge aliyoomba mwongozo kuhusiana na mavazi ya star alikuwa na lake jambo dhidi ya Mheshimiwa Condester. Lakini yote kwa yote tunaenda tupate maoni yako wewe mtazamaji ambaye umetazama klipu hii na umeona tukio hili. Una maoni gani kuhusiana na mavazi ambayo yalivaliwa na mbunge huyu mpaka kupelekea atoke nje katika ukumbi wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa sahihi kufuatia ule mwongozo ambao ulitolewa na mbunge wa Nyang'hwale, au yeye mwenyewe alitakiwa ajiridhishe na atumie busara kumwacha mbunge pengine amalize bunge au amalize kipindi cha kikao kile, na ndipo angemtaka baadaye aweze kubadili. Lipi ni lipi? Una maoni gani kuhusiana na tukio hilo? Jina langu naitwa Teophil Mbunda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia usisahau kucomment. Hii ni The Judges Media.
Haya, tuanze na huo mwongozo.
Naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 170, naomba niisome. Mbunge anayeingia kwenye ukumbi wa bunge au ukumbi mwingine wowote ambao kikao cha kamati kinafanyika au maeneo mengine yoyote ambapo shughuli za bunge zinafanyika, atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya bunge na utamaduni wa nchi kama inavyoainisha katika kanuni hii. Katika mavazi ya kina dada zetu wanawake, vazi lolote la heshima, yaani ambalo si la kubana mwili, lisiloonyesha maungo ambayo kwa mila na desturi za Kitanzania hayapaswi kuonyeshwa na ni refu kuvuka magoti. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu bunge ni kioo cha wananchi, kioo cha Tanzania.
Kuna dada zetu wanavaa nguo za ajabu ambao ni wabunge. Tunaonyesha nini kwenye jamii? Mheshimiwa Spika, ninaomba baadhi ya dada zetu waheshimiwa wabunge mavazi yao kwa kweli yanalivunjia heshima bunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Tunaweza tukapata mifano Mheshimiwa Amir?
Upo?
Na kuruhusu uendelee kuniambia.
Unaruhusu eh? Mheshimiwa Spika, nitakapomtaja kama utaruhusu aje hapo itakuwa ni vizuri. Unaniruhusu nimtaje?
Nakuruhusu endelea Mheshimiwa Amir.
Mheshimiwa Spika, mfano kuna dada yangu nipo simama hapa, mkono wa kulia ana shati ama t-shirt ya njano. Angalia suruali aliyoivaa Mheshimiwa Spika, aje hapo. Huyo ni mmoja. Amevaa miwani mieusi.
Asante sana Mheshimiwa. Kwa konsani hii ni kuombe Mheshimiwa ukavae vizuri zaidi, alafu utajiunga nasi baadaye. Asante sana. Kuna mwongozo mwingine wowote? Na nichukue nafasi hii basi kuwaambia waheshimiwa wabunge, akina mama hasa, kuwa makini sana na masuala ya mavazi. Na kwa hatua hii naomba tusikilizane. Kwa hatua hii nawaagiza Sergeant at Arms na timu yako yote inayokaa kwenye mageti ya bunge, kuanzia sasa mbunge yeyote ambaye amevaa mavazi yasiyostahili mumrudishie getini huko huko, kwa sababu hili sio lalamiko la kwanza, tumepata mara kwa mara malalamiko consistently ya baadhi ya wabunge, wengine watu wazima kidogo, lakini bado wanavaa vitu vya sijui wanatafuta nini. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio kanuni zetu jamani, ni kanuni zetu, na hasa unajua kwa mila zetu na desturi, kwa wanawake is even more kuzingatia nidhamu ya mavazi. Nawashukuruni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.